Tanzania imeanza rasmi ngao ya jamii mwaka 2001 na mpaka sasa Simba amechukua mara 6, Yanga mara 5, Mtibwa mara 1, Azam mara 1. Kuna kipindi ilisimama kutoka 2001 ikasimama mpaka 2009, miaka 8, alafu ikarudi tena. Lakini sikuishia hapo kwa Tanzania, nikaangalia okay, kutokea 2001 nani alikuwa mshindi na nani alifunga hadi magoli. Sawa? 2001 Yanga alikuwa mshindi kwa mara ya kwanza, alishinda mbele ya Simba kwa ushindi wa goli 2-1 na magoli yalifungwa na Edibil Jonas Lunyamila pamoja na Ali Yusuf na bao la Simba likifungwa na Steven Mapunda Garrincha.
Garincha.
Mwaka 2009 ikarudi ndio ikasimama ikarudi tena.
Ndio.
Alicheza Yanga na Mtibwa, lakini Mtibwa alishinda kwa goli 1. Bwana, ile goli la Mtibwa nimelitafuta mpaka sasa sijalipata. Hadi mwasisi wao hapa ameshindwa kunipa. Tunaendelea. Mwaka 2010 Yanga alicheza dhidi ya Simba na Yanga akashinda goli 3-1. Magoli ya Yanga alishinda kwa penalty baada ya dakika 90 kutoka sare ya kutofungana. Kwa penalty 3-1. Magoli ya Yanga, penalty za Yanga zilifungwa na marehemu Godfrey Boni, Stephen Mwasika na Isaac Boakye.
Ndanje.
Mgano.
Kwa Simba Mohamed Banka ndio alifunga, Emmanuel Okwi alifunga, Emmanuel Okwi, Uhuru Selemani na Juma Nyoso walikosa penalty. 2011 Simba 0 Yanga 1. Wafungaji wa upande wa Simba alikuwa ni Haruna Moshi na Felix Sunzu. 2012 Simba 3 Azam 2. Magoli ya Simba alifungwa na Emmanuel Okwi, Daniel Akufo na Mwinyi Kazimoto. Yale ya Azam yalifungwa na ya John Bocco na Kipre Tchetche. 2013 Yanga 1 Azam 0, bao la Yanga likifungwa na Salum Telela. 2014 Yanga 3 Azam 0. Gerson Santos Jaja tunamkumbuka eh?
Brazil huyo.
Brazil.
Brazil.
Yes.
2015 Yanga alishinda kwa penalty 8-7 baada ya sare ya bila kufunga, baada ya suluhu kwa dakika 90 bila kufungana.
Yanga na nani?
Yanga na Azam.
Huo ulikuwa wakati wa Yanga na Azam. Yanga ama ya kwanza
Simba walipotea.
Penalti za Yanga zilifungwa na Haruna Niyonzima, Deus Kaseke, Amis Tambwe, Andrei Coutinho, Godfrey Mwashiuya, Tabani Skara Kamusoko, Mbuyu Twite na Kelvin Yondan.
miaka 4.
Kwa Azam, Kipre Tchetche, John Bocco, Himid Mao, Gray Morris, Jean Baptiste Mugiraneza, Erasto Nyoni na Shomari Kapombe. 2016 Azam FC alishinda kwa penalti 4-1 dhidi ya Yanga. Baada ya dakika 90 walifungana goli 2-2. Magoli ya Yanga alifungwa na Donald Ngoma, huku la Azam yalifungwa na Donald Ngoma, huku Azam akifungwa na Kapombe na Bocco. Penati kwa upande wa Azam zilifungwa na Kapombe, Michael Balu, Himid Mao, John Bocco, na Yanga alikuwa ni mfungaji alikuwa ni Deogratias Dida, alikuwa Deogratias Munishi.
Deogratias.
2017 Simba 4, Simba 5 Yanga 4 baada ya sare ya bila kufungana. Hizi ni penati.
Matuta.
Matuta ya Simba akifungwa na Method Mwanjali, Haruna Niyonzima, Okwi, Shiza Kichuya na Mohamed Ibrahim. Na ya Yanga akifungwa na Papi Shishimbi, Thabani Kamusoko, Ibrahim Ajibu na Donald Ngoma. 2018 Simba 2 Mtibwa 1. Magoli ya Simba alifungwa na Meddie Kagere na Hassan Dilunga, na lile la Mtibwa likifungwa na Kelvin Sabato. 2019 Simba 4 Azam 2. Shibubu akiingia kambani mara mbili kwa upande wa Simba, Chama na Kaata moja, kila mmoja akifunga goli moja kwa upande wa Simba, na Chilunda na Frank Domayo wakifunga kwa upande wa Azam FC. Na 2020 Simba alishinda goli 2-0 dhidi ya Namungo, na magoli yalifungwa na Bocco kwa upande wa penalti. Penalti ilisababishwa na Morrison, na Morrison mwenyewe akaingia kambani.
Ndio.
Kwa 2021 sasa msimu
Ni Simba na Yanga. Nani king wa kuchukua ngao hii mara nyingi zaidi hapa nyumbani?
Simba.
Simba amechukua mara 6.
Simba sita, sita,
Simba.
Lakini Simba hapo
Simba mara 6, Yanga mara 5.
Simba mara 6, Yanga mara
rekodi.